It's almost a second month that I've not stood here.
Lakini nilikuwa namuuliza Mungu,
But I was inquiring the Lord,
ni kitu gani ambacho niseme na kanisa?
What should I speak to the church?
Kwa sababu karibu miezi 2
Because it's almost 2 months I've not stood here.
sijasimama. Mungu akawa amenipa neno hili,
And the Lord gave me this word.
Mtii Roho Mtakatifu
Obey the Holy Spirit
ili ubarikiwe.
So that you may be blessed.
Mtii Roho Mtakatifu
Obey the Holy Spirit
ili ubarikiwe.
For you to be blessed.
Ndio ujumbe niliopewa.
This is a message that I was given.
Unajua Mungu alikuwa ananisemesha
You know, the Lord was speaking to me
kwamba kwa nini watu wamejazwa Roho Mtakatifu lakini hawaoni matokeo?
As to the reasons why people are filled by the power of the Holy Ghost, but they do not see results.
Balance pale.
Naomba huo mluzi muondoe.
Please help me to remove that echo.
Yaani watu wengi wanajazwa Roho Mtakatifu kila siku,
We have many people who are filled by the Holy Spirit every day,
lakini huoni matokeo.
But you won't see the results.
Mungu nikawa ananiambia, George, kwa nini watu wanajazwa na wananena kwa lugha?
God was speaking to me that why people are filled by the Holy Spirit, they are speaking in tongues.
Unafikiri tatizo ni nini?
What do you think is the problem?
Akaniambia shida ni utii.
And he told me that the reason is disobedience.
Akaanza kuniambia kuhusu mimi mwenyewe.
And he started to tell me about me myself.
Aliponiambia, akaniambia, unakumbuka ulipookoka na kukujaza Roho,
When he told me, he told me, do you remember when you were born again and you were filled by the power, by the Spirit?
Sikuambia kwa habari ya kutoa fungu la kumi.
I didn't tell you about tithing.
Labda nikueleze kidogo.
Let me tell you a little bit.
Mimi nilipoteza uhai.
I lost life.
Narudia hii ili unielewe vizuri.
I repeat this so that you may understand me.
Na Yesu mwenyewe alinitokea.
And Christ himself appeared to me.
Sasa baada ya kuzinduka,
So after coming back to life,
nilikuwa nimekaa
I was sitting
kwenye kitanda, nikasikia sauti ya Yesu
on my bed, and I heard the voice of Jesus telling me, George,
inaniambia, George, nitamleta Roho Mtakatifu
I will bring the Holy Spirit
atakayekusaidia mambo yote.
Who will assist you in all things.
Sikilize huyo,
Listen to him.
atakulinda, atakuongoza.
He will protect you. He will lead you.
Sikiliza kwamba aliponiambia, nikasema sawa,
Listen. What he taught me, I said, okay.
Losing hope and getting tired.
hawaoni matumaini mbele.
They don't see hopes ahead of them.
Kulingana na ulimwengu, hali ya uchumi, hali ya vita na machafuko, watu wameinama.
According to this world, the conditions of the economic conditions, the conditions of war and confusions, people were down.
Hata Wapentekoste wameinama, hawana matumaini.
Even Pentecost were down. They lost their hopes.
Shida nini? Roho, kiwango cha Roho Mtakatifu ni kidogo.
The problem is the measure of the infilling of the Holy Spirit.
Sasa Mungu akanisemesha, akaniambia shida sio kujazwa Roho Mtakatifu,
So God spoke to me in this way. He told me that the problem is not getting filled by the Holy Spirit.
shida ni kumtii Roho Mtakatifu.
The problem is obeying the Holy Spirit.
Unakumbuka nilipokuwa nakujaza Roho Mtakatifu,
Do you remember when I was filling you with the Holy Spirit?
nilikuwa nasema na wewe, lakini ulikubali kutii.
I was speaking to you, but you accepted to obey.
Uliponiachia ukaamua kunena kwa lugha.
When you released yourself and spoke in tongues, so speaking in tongues
Kwa hiyo kunena kwa lugha inategemea na utii wako.
depends on your obedience.
Mungu hawezi kuacha kitu kwako kuweka kitu kama hutukubali kutii.
God cannot stop putting something in you if you do not agree to accept.
Ndio maana leo kuna watu kanisani wameokoka na miaka 20 30 hawajawahi kunena kwa lugha.
That's why we have members in the church who are 30 to 20 years, but they have not spoken in tongues.
Wako hata humu yamkini hawataki, kwa sababu ni kitu kigeni na hawaelewi faida yake.
We have them even here. They don't want because it's a strange thing, and they don't see the importance of it.
Unajua Mungu ataleta kitu kutokana na utii wako.
You know, God will bring something according to your obedience.
Kama hutaki hawezi kuleta.
If you don't want, God will not bring it.
Ndio maana unahangaika hata kwenye mambo ya Mungu,
That's why you are hustling even in the things of God.
unatumia nguvu kwenye mambo ya kiroho,
You are using too much power in the spiritual things.
hata kwenye maombi. Ndio maana hata unashindwa hata kuomba hata saa moja,
Even in prayer, that's why you can't pray even for 1 hour.
kwa sababu kuna kuomba kwa akili na kuna kuomba kwa roho.
Because there is praying with understanding and praying with the Spirit.
Ukiomba kwa akili, akili na ufahamu inachoka.
If you pray with understanding, your intellect and your understanding may get tired.
Sasa Roho akiingia anakuwezesha kuomba,
But when the Spirit enters, He empowers you to pray.
anakuchaja na kuongezea nguvu.
He equips you and empowers you.
Na ndio maana Mungu akaniambia waambie watii,
That's why God told me, tell my people
wasiponitii mimi Roho Mtakatifu
that if they do not ask, if they do not obey me, Holy Spirit, they won't eat the fruits of the land.
hawatakula mema ya nchi. Wamejazwa kweli,
They are really filled,
lakini hawataki kunitii.
but they don't want to obey me.
Twende kwenye maandiko.
Let us go to the scriptures.
Isaya, tunaanza Isaya kwanza,
Let us start from the book of Isaiah,
ambao ni ujumbe ambao Bwana amenipa.
which is a message that the Lord has given me.
Isaya 1:18-19
Isaiah 1 from verse 18 and verse
anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. 19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
The Bible says, "Come now and let us reason together, saith the Lord. Though your sins may be as scarlet, they shall be as white as snow. Though they may be red like crimson, they shall be as wool. If ye be willing and obedient, you shall eat the good of the land."
Huyu ni Isaya anatabiri kwa habari ya taifa la Israeli au Yuda.
This is Prophet Isaiah prophesying about the nation of Judah.
Anapozungumza anazungumza na watu ambao walikuwa wamemjua Mungu kisawasawa,
When he was speaking these things, he was speaking to people who understood God well.
wanaelewa historia ya baba zao na babu zao
They understood the history of their fathers and their grandfathers.
walipotoka Misri na matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya.
When they came from Egypt and the great deeds that the Lord did to them, they saw great wonders.
Waliona miujiza mikubwa sana, walitembea na Mungu miaka 40 jangwani, walikuwa wanakula mana,
They walked with the Lord. For 40 years in the desert, they were eating manna.
viatu vyao havikuchakaa, nguo zao hazikuchakaa.
The feet of their shoes was not worn. Their clothes were not worn.
Katika maisha hayo walimuona Mungu sawasawa wewe na mimi.
In that kind of life, they saw God. Like you and me, from when we were born again,
Tangu tumeokoka tumemwona Mungu akitufanyia mambo makubwa ya ajabu
we have seen God doing great things and wonders, many of them.
mengi mno, lakini ilifika mahali hawa watu wa Mungu hao walimwacha Mungu,
But it came to the point that these men of God, they went astray from God.
waliacha maagizo ya Mungu.
They stopped obeying the instructions of God.
Ibada ilikuwa kama kitu cha kawaida,
And worship became an ordinary thing to them.
na hata kwenye ibada wanatoa vitu vya ajabu ajabu, sadaka za ajabu.
And even when they are Teaching about tithing is an Old Testament.
Na hawa ni wahubiri wakubwa na watu wamechukua mafundisho yao
And these are great preachers, and people have taken sermons from them.
na wanaaminika kwenye dunia.
And they are well trusted in the world.
Kwa hiyo ina maana mimi niliyemsikia Yesu wakati nimeokoka, ina maana ni uongo?
So it means me who heard Jesus when I was born again, it means that voice was lying.
Nisikilizeni watu wa Mungu, naomba mnisikilize.
Listen to me, men and women of God. I plead that you hear me.
Kama kuna kitu kitawazuia watu kwenda mbinguni ni kutokutoa fungu la kumi.
If there is a thing that will limit people from going to heaven, is not tithing.
Mimi nakueleza, kama wewe utasimama na msimamo wako simama, lakini mimi nakueleza
I am telling you, if you continue with your point of view, continue. But I'm telling you the truth.
usiguse fungu la kumi, ndugu,
Do not touch the tithe.
usiguse. Mimi nimeona kwa macho
Do not touch the tithe. I've seen it with my eyes.
mchungaji mmoja amepigwa kansa,
One pastor was smitten by cancer.
mke wangu yule pale Shaina,
My wife is a witness.
na hiyo